Bado ukiachana hilo, tunafahamu kwamba Rayvanny amefanya wimbo wa Zabron Singers huu ambao tulikuwa tunaimba hapa, tumeanza na uko single, hapana, ameshampata wake, yuko wapi?
Nko single, hapana.
Kambini. Bwana, sasa tuko na Japhet anatuelezea je, kuna namna ambavyo pengine Rayvanny alifuata utaratibu wa kutaka kufanya remix ya hiyo ngoma. Kuna utaratibu wote ambao Rayvanny alifuata, kuna malipo ambayo Rayvanny aliyafanya kwa ajili ya kuweza kufanya hiyo remix ya hiyo ngoma ya Uko Single.
Ukweli ni kwamba kuna mkataba upo na kuna makubaliano mazuri, na Rayvanny sio kwamba alikurupuka, alitumia heshima kubwa kabisa. Nakumbuka mara ya kwanza anatucheki, alitupigia simu, tulikuwa studio tunaandaa kazi nyingine ya mwaka huu kabla mwaka kuisha, na akafanya ustaarabu mwingine mzuri na mkubwa kabisa. Tukamwambia kesho tutakuwa mahala fulani, lakini alikuja tukazungumza. Kiukweli kwa upande wetu tunachukulia kwamba kilikuwa ni kitu kizuri, kitu kikubwa. Sasa sijajua wewe unataka
Nauliza kuhusu kubenefit.
benefit. Benefit ni kwamba sisi tulitoa ruhusa afanye cover, na kuhusu kubenefit sitaki kuingia ndani zaidi, lakini kuna namna ambavyo tumekubaliana. Yeah.
Unaweza ukaniambia cover ya Rayvanny imekuwa kichocheo kwenye wimbo wenu au wimbo wenu umekuwa kichocheo kwenye wimbo wa Rayvanny?
Mimi nadhani wimbo wetu umekuwa kichocheo kwa wimbo wa Rayvanny kwa sababu wimbo umetoka kwenye Zabron Singers na mimi ndo mwandishi wa wimbo, lakini Rayvanny amekuja kuboresha zaidi, akafanya cover. Kwa hiyo hii inaleta picha kwamba kuna namna ambavyo yeye pia amebarikiwa na hiyo kazi. Lakini just imagine mtu kama Rayvanny, tukiweka unafiki pembeni, ni mtu mkubwa, anastahili heshima zake kulingana na kazi yake, kulingana na tasnia yake. Tukiyaweka pembeni mambo mengine yote, naweza nikamzungumzia Rayvanny katika mtindo huu mwingine mzuri. Mimi nafanya gospel, Rayvanny anafanya bongo flavor. Yaani tukiliachilia mbali swala la Rayvanny kuchukua kufanya cover ya nyimbo ambayo nimeiandika mimi ikafanywa na Zabron Singers. Ukiangalia Zabron Singers ni akina nani? Ni watumishi wa Mungu wanao sambaza kazi ya Mungu au kufanya injili ya Mungu kupitia uimbaji. Ikiwa Rayvanny anaijua Uko Single ya Zabron Singers, mimi sitaki kuamini kwamba anaijua nyimbo moja ya Zabron Singers. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba kwa namna moja ama nyingine kazi zetu kama Zabron Singers zina uwezo wa kumhubiri Diamond, zina uwezo wa kumhubiri Rayvanny, zina uwezo wa kumhubiri msanii yeyote, mwanasiasa yeyote, mtu yeyote aliyeko katika jamii ndani ya nchi ya Tanzania au duniani kote kwa ujumla. Kwa hiyo mimi naitizama katika huo mtindo. Kwa hiyo kwetu sisi lilikuwa ni swala kubwa sana.
Bwana, sasa ukiachana hilo pia bwana Japhet ametuchana pia mipango ya mwakani ya kundi lake la Zabron Singers, kwaya pendwa kabisa hii hapa Tanzania, East Africa, kote, umeelewa eh?
Okay.
Mipango ya mwakani imekaaje? Na unajua bwana tumebakiza kama wiki ngapi? Wiki moja sijui mbili sijui kumaliza mwaka eh.
Yeah. Kumaliza mwaka. Yeah.
Mipango yao mwakani ikoje kama Zabron Singers?
Moja kati ya vitu ambavyo tumekuwa tukivifikiria kuvifanya ni kufunga mwaka na nyimbo moja ingine makini. Nikizungumzia nyimbo makini, nadhani watu wanaelewa. Tayari tuko na hit kadhaa duniani. Kuna Mkono wa Bwana, kuna Switi Switi, kuna na Kutuma Wimbo na kuna Uko Single. Tuna hit kama 4. Kwa hiyo tunamuomba Mungu tuendelee kufanya vizuri zaidi, na tuko na kitu special kwa ajili ya kufunga mwaka. Sitaki kujifanya ninajua sana kutamka ni wimbo wa aina gani au title ya wimbo, lakini kuna kitu kizuri ambacho tutakitoa kabla ya kufunga mwaka. Moja kati ya vitu ambavyo pia huwa tunatamani si kufanya kama team ni kwamba kila mwaka huwa tunatamani kufanya nyimbo nyingine kubwa ili kusudi at least tuendane na Na upepo wa mashabiki zetu. Si unajua wanatutegemea. Hatufanyi mashindano, lakini kuna watu wanatutegemea baada ya kutengeneza brand kwamba tuna watu, tuna mashabiki, tuko na fan base. Watu wanapokutegemea lazima uelewe kwamba wanakutegemea kwa lipi na ufanye juhudi kubwa kuhakikisha unawapa kitu ambacho wanakuamini kwacho. Kwa hiyo kwa mwaka kesho hicho ndo naweza nikafunga nacho mimi. Ndio.
Tunaelekea kwenye msimu wa sikukuu na kufunga mwaka. Hebu watakie heri na fanaka za sikukuu ndugu zako kwanza Wakahama, muona bwana, eh? Na nadhani sikukuu utailia ukiwa Dar es Salaam kwa dalili ninazoziona, ama utaenda kulia Kahama, lakini pia kwa niaba ya wanakwaya au kwaya nzima unapenda kuambia nini Watanzania tukiwa kwenye msimu wa sikukuu?
Nishakuelewa. Kwanza naomba nikwambie kitu kimoja. Usipoirusha hii nitakuja kugonga mlangoni kwako. Nikudai kwa sababu gani? Naomba unipe favor mbili kabla ya kile ulichokiomba kwangu. Ya kwanza mke wangu. Mtu wa pili mama yangu. Hawa tuanze nao kwanza. Ninawatakia mwaka mpya ujao.
Kwanza kwenye mke wako hapo naona ulikuwa na share kuhusu mtoto pia, by the way. Nadhani hiyo imekuwa nzuri zaidi na ndio mwaka huu pengine ni mtoto wako wangapi? Wa pili, wa tatu?
Atakuwa ni mtoto wangu wa hiyo ni siri yangu sana, mambo ya kifamilia, lakini sio mtoto wa kwanza.
Naamini huyu wa sasa ni wa ndani ya ndoa na mambo yamekuwa.
Nani alikwambia? Alikuwa mwingine alikuwa ni wa nje ya ndoa. Tuachane na hizo story.